Vitu muhimu sita ambavyo unaweza kuvifanya ukiwa katika mkoa wa Mwanza. Nambari 1, kujionea Ziwa Victoria. Ziwa Victoria ni ziwa kubwa la Afrika Mashariki lililopo baina ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Hili ni ziwa kubwa kuliko yote barani Afrika, lakini pia ni la pili kwa ukubwa duniani. Nambari 2, kufika na kujionea eneo la miamba ya Bismarck. Sehemu hii ya kihistoria ukiwa katika jiji la Mwanza, ni lazima uende sehemu hii kuzunguka miamba hii ili kuangalia sehemu zake zote katika jiji hili la Mwanza. Hii ni sehemu nzuri ya kufurahia katika mkoa huu wa Mwanza. Nambari 3, kufika hifadhi ya Saanane. Kisiwa cha Saanane ama Saanane Island National Park ni hifadhi ya taifa la Tanzania. Muonekano wa kisiwa cha Saanane uwapo Mwanza ni kivutio kingine kikubwa katika mkoa huo. Nambari 4, kutembelea soko la Masai. Masai Market liko mpakani mwa Mwanza na jiji la Nairobi, kinyume cha njia za kuzunguka zaidi barani Afrika. Soko hili hufunguliwa siku maalum za wiki ikiwemo Jumanne na Jumamosi kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 2 usiku. Soko hili hujihusisha na uuzaji wa michoro, nakshi, vito, maguo yenye asili ya Kiafrika. Soko hili huwa na wauzaji wengi na hivyo huwa kubwa sana kutokana na kuwa na watu wengi ndani ya masoko hayo. Nambari 5, kwenda kwenye kilima cha Robert Koch. Hii ni sehemu ya katikati ya jiji la Mwanza na ni sehemu yenye mwinuko katika mji wa Mwanza. Ni sehemu nzuri ya kuvutia ukifika katika mji huu wa Mwanza. Eneo hili ni sehemu nzuri kwa utalii, ambapo watu wanaotaka kupiga picha ziwa hili hupata picha nzuri za utalii. Utaona sehemu nyingi za mji wa Mwanza ukiwa kwenye sehemu ambalo mara nyingi watu wengi huenda kutembelea ili kuweza kupiga picha nzuri za utalii. Nambari 6, kufika kituo cha utamaduni cha Wasukuma, Sukuma Museum. Hii ni sehemu wanayotokea Wasukuma halisi nchini Tanzania. Ipo mashariki mwa mkoa wa Mwanza katika kijiji cha Bujora. Bujora ni hifadhi ya utamaduni wa kabila la Wasukuma iliyopo katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania. Katika kituo hiki cha makumbusho, ukifika unaweza kuona tamaduni mbalimbali za Wasukuma, jinsi walivyokuwa wanaishi, wakipiga ngoma, nyumba zao pamoja na mambo mengi ambayo wanafanya kabila hili la Wasukuma. Na hii ni Poa TV. Asante.